Wamuidhinisha naibu rais William Ruto kuwa mpeperushaji bendera wa chama hicho kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu. Kwenye mkutano wa wajumbe wa kitaifa wa chama cha UDA katika ukumbi wa mikutano wa Kasarani jijini Nairobi, naibu wa rais ameweka wazi azma yake ya kubadilisha uchumi wa nchi atakapochaguliwa kuwa rais wa tano wa taifa hili. Ruto ameashiria kuwa yuko tayari kubadilisha uchumi wa nchi hii na kuifikisha ngazi ya juu zaidi pamoja na kumpa heshima zinazostahili Rais Uhuru Kenyatta kufuatia hatua kubwa waliopiga naye tangu mwaka wa 2013. Wageni waalikwa wakiongozwa na kinara wa ANC Musalia Mudavadi wakiahidi kufanya kazi na chama hicho cha UDA.
They have weaponized state institutions. They have weaponized the DCI. They have weaponized the EACC. They have weaponized the KRA to run political errands, to dismantle businesses that belong to people who do not worship them. And I want to tell them, this country will change. On our first day, we will free the DCI. We will free the KRA from state capture.
Tusalia katika masuala ya kisiasa na